Sasa leo tumekuja kuongea kidogo kuhusu imani yetu. Sisi ni Wakristo type gani? Kuna watu wengi wamekuwa wakiuliza kama sisi ni Amish. Sasa leo tutakuwa tunaongelea hiyo. Asante sana kuangalia hii video. Unajua kuunda hizi video sio rahisi. Kuchukua, kufanya editing, kuweka subtitles na kuweka YouTube huwa inanichukua muda mrefu sana. So naomba kama unaweza kutusaidia mahali, uweze kusubscribe, na kama unajua mtu yoyote mwenye anaweza furahia video zetu, uchukue nafasi saa hii kumtumia link. Hata kama ni watu 10 ama 20, utakuwa umetusaidia pakubwa sana. Tena ukiona channel yetu inaendelea kupanuka, unaweza jua ni wewe mwenyewe ulitusaidia. Asante sana na wacha Mungu awabariki. Bas, Mama Jimmy. Sasa watu wanasema ati sisi ni Amish, Amish, Amish. Amish naye sijui anatoanga wapi hiyo maneno. Unajua mtu ni kama anaangalia vitu kwa mtandao na anadhani anajua vitu mingi ama nini. Amish, wacha niwaambie kitu. Amish wanatumia farasi, hawatumii magari. Amish hata hawezi vaa manguo kama hii. Amish tu wale wa kawaida. Haya, wanaenda tu wakiendesha farasi, wanafanya nini vitu vyao tu, hawatumii stima. Hata Amish angekuwa na simu ya kurekod, Amish angekuwa TikTok, Amish angekuwa na mambo mingi kama hiyo. So kwa ufupi, sisi sio Amish. Sisi ni Wakristo tu wa kumfuata Yesu Kristo. Wengine wanauliza Mormons, wengine sijui Jehovah Witness, sijui nini. Hakuna. Sisi ni Wakristo tu, wafuasi wa Yesu Kristo. Tunaamini Biblia, tunazingatia mafundisho ya Yesu Kristo. So hiyo ndio type ya Ukristo yetu ni hiyo. Hatuna mambo mingi.
Sasa kando na hiyo, kitu ingine mambo na dini na nini, inafaa tuangalie roho zetu ndani kutoka kwa moyo hiyo. Hiyo ndio mimi nimejifunza. Nimekaa kama miaka ngapi huko nyuma, tatu ngapi nikiabudu Mungu kwa miaka ngapi. Imefika mahali tuseme kama sahii miaka 2 ama 3 ndio imenisimamisha zaidi zaidi karibu na Mungu kuliko siku zote. Haijalishi wewe ni wa wapi, wa dini gani, lakini kitu ya maana angalia tu Mungu kwa roho yako. Kwa sababu tunaweza kuwa mimi ni wa dini hii hii, lakini roho yangu bado haijasimama. Mimi naweza jigamba tu kwa sababu mimi kanisa yetu inaitwa KDM, yani Kingdom Driven Ministry. Naweza sema mimi ni wa KDM, lakini matendo yangu yote ni mbaya, impendeze Mungu. Naweza sema hata kama watu wanasema si ni Amish, tunaweza sema sisi ni Amish, lakini roho yetu hayuko ndani ya Yesu Kristo. Sasa kitu ya maana muangalie mioyo yenu, haijalishi dini, haijalishi nini, lakini kitu ya maana mwabudu Mungu, msimame naye kwa kila kitu. Ama hata watu wenye mnaita Amish, si ati ni mapepo ama ni watu tu binadamu kama nyinyi. Na nao kama sijui kama wanaabudu Mungu, sijui kama wanafanya nini, hao nao wako wanatafuta vile sisi nasi tunatafuta tu Yesu Kristo. Sasa kila mtu anatafuta njia yake, sio ati mtu akiwa dini hii yeye ni mbaya ama nini. Watu wanasema Mama Jimmy utaumia, Mama Jimmy utafanya sijui nini, Mama Jimmy umeingia. Unajua mimi mwenyewe najijua. Kwa hii dunia mwanadamu atasema kitu yoyote. Atasema, lakini hajui kitu yoyote ya kwa maisha yako, hajui yote ya ndani, hajui. Sisi wenyewe tunajua. Tunaabudu Mungu kwa kweli mwenye ako, mwenye tunajua ako na anatutendea kwa kila jambo. Sasa sisi sio Amish, na Amish si ati si watu wote, ni Mungu amewaumba na amewaweka hapa duniani kama nyinyi tu wanadamu. Sasa
Njoo watu wengine wanaongea Amish, wanadhani sijui Amish ni watu wa aina gani. Wacha niwaambie, kuna watu wengine Amish ambayo ni wazuri zaidi hata kuliko wengine wenye wana comment kwa video pale mtandaoni. Sasa ni vizuri kuangalia roho yako, maana kwa karibu pengine dini zote kuna wazuri na kuna wabaya. Kuna wenye ni watu wa Mungu na kuna wenye ni watu wa shetani kwa dini zote. So inafaa kuchunga mambo ya kuhukumu, inafaa tuwe watu wa upendo. But nafikiri jibu ya hiyo swali ndio sisi sio Amish. Sisi ni Wakristo tu wa kumfuata Yesu, na nafikiri Mama Jimmy alikuwa ametaja kanisa tuseme yetu kwa ajili tu ya serikali na nini, kanisa inaitwa Kingdom Driven Ministry, but hiyo hata sio kitu ya maana, maana hiyo ni jina tu. Wacha niwaambie ama niwaulize, Yesu Kristo alikuwa na kanisa ya mjengo? Hakuwa nayo. Haya, kwa hivyo kanisa yake ilikuwa inaitwa nini? Kanisa ya Kristo ama dini ya Kristo inaitwa nini? Hakuna. So watu wasijiweke kwa mambo mingi.
Watu waangalie maandiko. Maandiko ndio mambo yote, na ukijiweka kwa maandiko itakusaidia kwa maisha yako, maana Biblia inatufunza katika Yohana 12:47 hadi 50, ni Yesu Kristo anaongea na ni kwa wale tuseme wenye wanakataa kusikiliza mafundisho yake, ati sikuja kuhukumu, nilikuja kuokoa. Lakini yule mwenye anakataa maneno yangu ama kupuuza maneno yangu, kuna mwenye atamhukumu siku ya mwisho, na ni neno hiyo ambayo nilinena. Hivyo ndio Yesu Kristo akasema. So ni vizuri wewe mwenyewe uangalie unafuata maneno ya Yesu Kristo ama hata hujui maneno ya Kristo ni nini. Unajua, unaweza kaa tu unategemea kulishwa neno kwa mchungaji ama mtu yoyote penye wewe unashiriki kanisa, na kumbe hawakulishi neno ya ukweli. Wanawaambia tu mambo ya toa, ubarikiwe, panda mbegu, sijui nini, vitu kama hiyo, na kumbe hawakuambii mafundisho tu ile mzito, ile mafundisho ya Yesu Kristo, mambo ya upendo, mambo ya kufunguliwa, mambo ya uponyaji, uponyaji wa moyo, mambo ya kumfuata Kristo kiukweli. So tuwe wafuasi wa Yesu Kristo, tusiwe wafuasi wa dini. So leo fikiri sina mambo mingi, lakini mbarikiwe na hiyo. Bye.
Bye, tunawapenda.